Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya njema. Kwa heshima kubwa na kwa moyo wa dhati tunaomba tukushukuru sana wewe kwa kutenga muda wako na kukubali mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza agizo lako, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira ameeleza vizuri sana juu ya hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba tunazuia matumizi ya nishati isiyokuwa safi kwenye maeneo mbalimbali ambako kuna watu wengi. Na Mheshimiwa Rais, tumefika hatua ya leo baada ya mkakati wa nishati ya kupikia utakaozindua leo wa kuhakikisha kuwa 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Kwa kuwa Wizara ya Nishati ndio yenye dhamana ya kusimamia sekta ya nishati nchini, nataka nikuhakikishie mbele yako Mheshimiwa Rais na Watanzania wote, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Nishati Safi ya Kupikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutahakikisha kuwa tunasimamia ipasavyo mkakati utakaouzindua leo, ili Mheshimiwa Rais mkakati huu usiishie tu kuzinduliwa na kupigwa picha. Tunataka tuone matokeo yanatokea haraka tena kwa kasi kubwa. Tunaomba tukupongeze sana kwa kuwa kinara wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia barani Afrika, na hususan programu ya nishati safi ya kupikia kuwasaidia wanawake barani Afrika, ili inayolenga kuwawezesha wanawake, vijana kupitia nishati safi ya kupikia na teknolojia hii waweze kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira, kuokoa afya zao na kuwawezesha kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye uliyempa jukumu la kuhakikisha kuwa mkakati huu unaandaliwa, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amekuwa akituongoza vizuri sana toka mwanzo wa mchakato wenyewe wa kuandaa mkakati huu, na kila wakati amekuwa akifuatilia tumefika wapi. Nitaomba yeye mwenyewe atakuja hapa atoe maelezo juu ya mkakati wenyewe, lakini kabla hajafanya hivyo unikubalie Mheshimiwa Rais, basi tuwe na video fupi kama alivyoeleza MC itakayotueleza safari yenyewe ilianzia wapi na tuko wapi katika kuhakikisha kuwa nishati safi ya kupikia. Na baada ya hapo, kwa kibali chako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atoe maelezo mafupi na baada ya kukaribisha wewe. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha na kushukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Lakini je, mapishi ya chakula yanafanyika kwa kutumia nishati ipi? Ni dhahiri kwamba nishati za kupikia zisizo safi au rafiki kwa mazingira na afya kama kuni au mkaa, kinyesi cha wanyama na mengineo vinatazamwa kimazoea. Lakini ukweli ni kwamba matumizi ya nishati isiyo safi husababisha vifo vya Watanzania takriban 33,000 kila mwaka. Kama ni kula na matumizi ya nishati nyumbani, sote tunahitaji. Je, tunafanya haya kwa gharama ipi? Kwa madhara yapi? Na kwa matokeo gani?
Jina langu Mariamu Abdalla na Mpwahi, naishi kijiji cha Mnyundo. Napika jiko la kuni zaidi ya miaka 40. Hii ndio maisha yangu ya kila siku. Nakohoa, alafu machoni humo siangalii vizuri moshi, lakini ndo nafanya hivyo kwa tatizo, sababu ndo nilicho nacho, na kama nisipochocha jiko la kuni sili.
Macho yangu yalikuwa yanaona, lakini baada ya kutumia kuni yakaharibika, kwa sababu akina mama alikuwa anajenga nyumba za manyasi, wanaezeka na gara juu, mkipikia chini moshi unaingia kwenye macho. Nilikuwa sijui kwamba kuni zina madhara, kwa sababu kijiji chetu tunapikia kuni wote. Kabla ya kuumia macho nilikuwa nalima, nafanya biashara, watoto wangu wanakula chakula. Siwezi kuona, siwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu ya ugonjwa wangu wa macho.
Mimi natumia kuni kwa kupikia chakula toka utoto mpaka sasa hivi hapa nilipo natumia kuni. Nilipata matatizo ya huyu mtoto wangu kutokana tulitoka shambani nikabandika maji, mara tulinyeshewa na mvua.
Wao walikuwa wanacheza hapo nje, kuja kustuka kaungua na maji. Alipata hapa kwenye makalio mpaka kwenye miguu.
Mimi niliwahi kumpoteza mjukuu wangu, tulibandika makande jikoni, akaamka akaenda kukalia lile likuni, ile sufuria ikainuka upande, maji akawa yanamiminikia ya moto. Kilichotokea pale akawa hali sio nzuri sana, akakaa siku ngapi vile akafa. Alipokalia ile kuni, wa kumuokoa mapema alikuwa hayupo. Angekuwa na nishati tofauti na hiyo kuni, nadhani angekuwa bado hai mpaka sasa. Matumizi ya kuni, madhara kama haya yapo, na jirani yangu naye Mmasai aliwasha moto, naye aliondoka mtoto kakalia makaa ya moto, amefariki.
Natumīlaga kūni.
Wakati yuko kijijini alikuwa anatumia kuni na mavi ya ng'ombe kupikia chakula.
Īkitakūlaga tūlīzugīla genayo dūhū amakūbī.
Toka aanze kupikia kuni, macho yake ndo hiyo madhara aliyopata ya kuwa macho mekundu na kutokwa machozi. Lakini sasa kwa vile kwa hali hiyo walikuwa wanaitumia tangiepo, hajajua kama amepata madhara yeyote.
Bene īkī bawīlagwa būlogi gīkī ologi gītī
Yeye hakutuhumiwa hivyo, isipokuwa kuna wengine wale waliotuhumiwa kwamba macho yao ni mekundu, kwamba ni wachawi, wakafukuzwa na kijijini hapo. Hana ushauri wowote kwa sababu yeye sio mtaalamu.
Nchini Tanzania tuna aina mbili ya nishati za kupikia. Nishati safi ambayo ni gesi na umeme, na nishati chafu ambayo ni kuni, mkaa, mabaki ya vinyesi vya wanyama na mimea. Karibu 5% mpaka 10% ya Watanzania wanapikia nishati safi. 80% mpaka 90% wanapikia nishati chafu. Madhara ya matumizi ya nishati chafu ya kupikia kwenye afya ya binadamu yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna yale madhara ya muda mfupi, mfano kuwashwa kwa macho, macho kuwa mekundu, kukohoa, mafua, kichwa kuuma, vile vile pumu. Lakini madhara ya muda mrefu, tuna magonjwa ya nimonia, tuna magonjwa ya mapafu ya ukungu ambayo ni interstitial lung disease, tuna magonjwa ya kukosa hewa na kubanwa kwa mapafu ambayo tunaita COPD kitaalamu, tuna magonjwa kama TB kutokana na kuzoroteshwa kwa kinga ya njia ya hewa na zile sumu za moshi. Vile vile tuna kansa kwa muda mrefu ukiwa exposed, na vile vile tunaweza kupata kifo.
Hapa Ijava nilishawahi kupata kesi ya mtu kupigwa kwa sababu ya kwenda kutafuta kuni, na hii kesi ilitokana na kwamba yule mtu alienda kutafuta kuni akatumia masaa mengi zaidi, yaani muda mrefu. Baada ya kurudi na mzigo wake wa kuni alikuwa amepigwa, na bahati mbaya alikuwa ni mjamzito. Alivyoletwa hapa kwa ajili ya matibabu, tukamfanyia check up, baadaye ikaonekana kwamba amepoteza kile kiumbe chake cha tumboni. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo tuliipata kutokana na matumizi ya kuni.
Nafahamu ni kweli mkaa una madhara kwa afya ya binadamu. Kwanza hata mwenyewe naweza pata athari kupitia umoshi huu, naweza kusumbua na kifua. Na pili, ule moto kama unapowasha pale, ule moto unapowaka, ule moshi ule, binadamu anaweza pata athari vile vile. Naendelea kuuza kwa kuwa mkaa ni kitu muhimu vile vile kwa binadamu, na uwezo kupika chakula bila mkaa. Kwa hiyo sina jinsi ya kujiepusha. Mawazo ya kufikiria biashara nyingine ninayo, ila kutokana na uwezo wangu ni mdogo, ndio maana nakoma hapa hapa kwenye mkaa.
Ishu kubwa ni gharama za gesi yenyewe. Ishu ya kununua hizi mtungi, cylinder deposit na nini sio ishu, kwa sababu mtu anaanza kafano kwa mtu wa kijijini akifanikiwa kwa kuvuna hata korosho na nini, ufuta na mazao mengine ya biashara au anaweza kuuza, anaweza kanunua mtungi. Lakini sasa changamoto inakuja kwenda kuja kuijaza sasa hiyo cylinder baada ya kuisha.
Tumeweza kupokea malalamiko kutoka baadhi ya makampuni kwamba wanaona wana mitungi mingi iko sokoni, lakini kuna changamoto ya wateja kurudi kuja kufanyaje kurefill.